Tazamia maisha ya wanawake na watoto.
Zaidi ya wanawake 100 wamefunzwa namna ya kutatua mzozo baina ya jamaa mbalimbali nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Isabel Pendeza, mmoja wa wanawake hapa Kivu Kaskazini, amedai kuwa lengo lao ni kuona mwanamke kutatua mzozo baada ya kusikiliza kisa.
Objectif yetu ya kabambi ni kuonesha mwanamke ya kama hapashe kuwa tu considéré kama vile muhanga, lakini anapasha kuwa pia considéré kama vile mtu ambaye anayechangia ku hali ya kutafuta amani hali yote. Ni kusema wanawake wote hawezi fanya siasa, lakini kila mwanamke kwa nafasi kwenye anapatikana anapashwa pana mawazo, anapasha pana pendekezo yake kwa ajili ya kutafuta amani. Na kwa hiyo kama vile wanawake mabalozi wa amani ama ambassadrice de paix, wale wanawake wanafanya kazi mingi sana, lakini malheureusement haiko considéré mu communauté, na ndio maana tulikuwa tukisisitiza sana kwa ile muhimu ya kazi ambayo wanawake wanafanya.
Esther Kahambu, mmoja waliohudhuriwa kwa mafunzo haya, wao wameona vema kabisa kuwa katika mlolongo ya wale watakayetatua mzozo baina ya jamaa hapa DR Congo, wakipewa vipaumbele wanawake, pia kushiriki kwenye uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, uchaguzi ambao umeandaliwa mwaka wa 2024.
Kitu tuko na kazi kabambi ya kwenda elezea bengine ke tunapaswa kuwa na vote ba mama benzetu, tushakuwa na jachi ya nyuma. Unaona mama hatupendi jivote jua nini, ndio maana tena tunakuwa na lalamika wanaume wanatoneleaka, wanaume wanatonea. Na tena wakati mwanamke mwenzetu anasema anatia candidature yake, hatumsikilize, hatupendi mupitiza jua nini. Tulienda ona kini tunakuwa na mapréjugés zenye hazina valeur. Kusema ha mama sasa atapita mbele, atajivuna, atakuwa na sogelea tena shiba mama wenzake, atakuwa na tucompliquer. Est-ce que ni vrai? Ushauliza ule mama tukampitiza hata kupokea kweli? Alors tulikuwa napenda shie tumepata formation leo, tuende ndani ya communauté, tusiende jifunia juu ile matière tumepata leo, tuende tuelezee pengine ke mama tunapasha bapitiza mbele, batatutetea. Na tunapasha kuona sema mi kila mtu hatuna madoses ziko sawa sawa, tuna madoses différents. Mimi naweza kuwa niko na capacité ya kusema mbele ya watu, kumbe ndani ya groupe kisi tunakuwa shiba mama, mko mwenzetu mama mwenye anasema mbele katikati ya watu. Kisha jua.
Kumbuka kama Beni Irumu mkoani Kivu Kaskazini, wamama wengi wakuwa wahanga wa visa vya ujeuri vinavyoendeshwa na makundi yenye silaha kinyume cha sheria ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hiyo imesababisha mizozo nyingi kati ya jamaa mbalimbali ikiwemo jamaa za wahanga wa ubakaji inayoendesha dhidi ya wanawake zaidi ya miaka 10 tangu kuripuka vikundi vya waasi vyenye silaha. Jeremy Hasani Kiawere, MTV Beni.